Tukafanywe kuwa upya. Mtu wetu wa kale akaondolewe, tukawe na mtu mpya ndani yetu. Tuumbie mioyo safi Bwana. Karibu mahali hapa Bwana, kutarajia kutoka kwako Bwana. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo muomba tukiamini. Mnaweza kuketi. Ningependa tukasome au tusome kutoka kitabu cha Luka 9. Ningependa kwenda direct to the word. Kitabu ni cha Luka. Ningependa tuzungumzie kuhusu the Great Commission. The Great Commission ama the Extraordinary Commission. Na kabla hatujaenda kwa neno, ningependa kuwapea mfano. Mara nyingi nakuwa na rafiki zangu ambao najihusisha nao ni wazee wenye miaka. Na katika zile hadithi zao, wengi wao wananipea hadithi wakati Moi alikuwa rais wa nchi yetu. Na kila wakinielezea, nasema mimi nilikuwa driver wake, mimi nilikuwa mfanyikazi wake pale nyumbani. All of them, they tell me of a good story. Vile waliwanunulia mashamba, vile aliwapea magari, vile walinufaika na kuwa ile ajira ya kufanya kazi direct with the former president, the late former president. Na kila akiongea hii story anaisema kwa nguvu sana na furaha sana. Wengine wanasema I wish angekuwa bado ako hapa. Bwana asifiwe. Similar stories nowadays zimekuja kwa kanisa la Mungu. Tunamzungumzia Mungu, watumishi wa Mungu wanamzungumzia Mungu wakiquote former anointed servants of God, ambao si mbaya,
Lakini
imekaa ikafika wakati mpaka nikaanza kuhuzunika moyoni, kwani huyu Mungu wetu alienda wapi? Bwana asifiwe. Tukikujia hili somo la leo, hii mada ya leo, the Extraordinary Commission, the Great Commission. Je, Mungu wetu ali mahali?
akienda safari, kuna uwezekano
Kuna uwezekano Mungu wetu hayuko tena, kama huyu rais ambaye aliaga kitambo, aliondoka mamlakani akaenda. Kwa hivyo barua wake, wake wote, ningepata nipewe yenye iko na kepo.
wale vijakazi wake, wale vibarua wake, wale wafanyikazi
Kuna uwezekano amehama.
kwa Mungu wetu
Bwana asifiwe. Kuna uwezekano Mungu amehama.
wetu
Maana ikiwa mimi Erastus nimesema I am anointed servant of God, Bwana ndio alafu shuhuda
huko ameniita, alafu zangu zote zote, sisemi baadhi,
zote nitakuwa naongea kuhusu Idahosa, nitakuwa naongea kuhusu TB Joshua, nitakuwa naongea kuhusu TL Osborne, nitakuwa naongea kuhusu Serulo. Mimi niko wapi? Where is the anointing? These stories about these servants of God ambao Mungu amewatumia, it does not portray the anointing of God. Bwana asifiwe. Inamaanisha mimi it's like I'm living in a shadow. Bwana asifiwe. Inaniportray ni kama it is a distant God. Ni Mungu wa wale ambao wameenda. Leo hayuko. Ikanikwaza sana. Sababu sasa haina utofauti ya sisi na wale wa dunia. Haina tofauti ya yule ambaye anamtegemea mwanadamu aliyeaga. Ikiwa mimi ndio nilikuwa nipeane ushuhuda hapa, nitawaambia nimeenda online, nimeona Clip ya Benson, Archbishop Benson Idahosa akifufua mtu ameaga. It's a story, an old story. Ni ya kutia moyo kweli, lakini inafaa itushtue mtu wetu wa ndani. Huyu Mungu ako wapi leo? Bwana asifiwe. Inafaa itutikise ndani. Kwani kuna watu Mungu hatumii? Kwani Mungu ako na ubaguzi? We have to ask ourselves these questions. Alienda wapi? Ikiwa Eliya aliita moto ukashuka wakati ule, leo je? Then later I came to realize in the book of Kings, I think 2 Kings chapter 7, kumbe moto haukushuka mbinguni wakati wa Eliya peke yake, ulishuka hata kwa Sulemani. Bwana asifiwe. Wakati alitoa zile dhabihu nyingi, 22,000 cattle, 120,000 sheep, kukakuwa hakuna nafasi ya kuteketeza, akasema zitateketezwa. Hazikuteketezwa na moto wa mwanadamu. Mungu alishusha moto kutoka wapi? Mbinguni. Lakini baadaye Sulemani akamkosea Mungu. Leo mimi na wewe ningependa tukatae kuwa good storytellers. Tunaelewana? Imani yetu si ya hadithi. Imani yetu si hadithi za Abunuwasi. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 20. Na huu ufalme wa Mungu sio maneno matupu, bali wa nguvu. Hizi nguvu ziko wapi? Kila wakati ukienda kuomba, hizi nguvu ziko wapi? Kila wakati uko na ushirika na Mungu, hizi nguvu ziko wapi? Ukiwa na hiyo kiu ya kumjua Mungu na nguvu zake za ufufuo, ndio atakuja. Lakini tutabaki na hili neno tu, halitasaidia kitu. Kwa hivyo ni lazima tukue na hiyo hamu. Tusiongee story ya mtu amekula samaki. It's ordinary, but we have been called to an extraordinary commission. Great commission ya nini? Ya samaki imemeza mtu. The impossible. Story ya Noah, story ya Jonah, hai make sense. You might realize hivyo. Hai make sense because it's extraordinary. Kama inge make sense, it's not a miracle. And we have been called into the supernatural, things beyond sense. Wakati watu 5,000 wanalishwa wanashiba, hainge make sense. The only sensible thing for Christ to do was kuambia kila mtu arudi makwao. But there's something extraordinary. Na hiyo tunaambiwa kila siku. Look, shahidi wa haya mambo yuko pamoja nasi, Roho wa Mungu anataka kutenda, but sisi hatuna hiyo kiu, hatuna hiyo njaa ndani yetu. Kwa hivyo leo, neno la leo la kutuhimiza, let us refuse being good storytellers. Mila ya Kiafrika zamani, tulikuwa na nyanya yangu alikuwa anasema yeye hataki kwa Wapokomo kuna kitu inaitwa ngano. Hizi hadithi za zamani, legends. Anasema sitaki kusimulia kwa sababu nimeambiwa ni dhambi, ni za uongo. Kama Luana Magere anasema yeye asimulie, lakini ilikuwa ni itikadi ya Kiafrika kuwa hawa mama wazee na babu zetu, nyanya na mababu, wanakusimulia stories za majemedari wa zamani kulingana na mila yenu. And they used to give a lot of interesting stories which were pure lies. Now that thing imetoka kwa mila zetu kule, tumeleta hapa kanisani. Sweet stories. Sweet stories. Oh, he, oh, a lying tongue. Uongo mtupu. Myth. Inafika wakati lazima tukatae. Bwana asifiwe. Siwezi kuja kuambia hapa oh story tamu tamu, alafu kwangu nyumbani watoto wangu wanahangaika. Kwangu nyumbani shetani amepiga kambi. It is a pure lie. We must refuse. We must walk the talk.
When we walk the talk, we walk the faith. But before tufufue hii imani, Mungu azidi kuamsha hii imani. Tutachezewa mchezo, tutachezewa karata. Hawa mapepo watakuwa wanachezea mchezo hapa. Unajua ule mpira, ule soka. Anachezea kama ule mpira. Anatupiga hapa, anatupiga hapa, anatupiga mpaka tukatae. Mimi ndio Idahosa wa leo. Mimi ndio wa leo. The anointing of today, I am the one. And ni nini namzuia Mungu kutumia mimi? I fight that one. If I don't fight that one, vita shetani ashashinda. Kwa hivyo leo tukienda kusoma kuhusu this great commission, is not a fairy tale. Ni kile kitu Roho wa Mungu alifanya wakati ule kupitia Yesu Kristo. Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Kristo na akafanya haya mambo. Na kabla hujasoma hiyo, ningependa uangalie Yohana 14 mstari wa 12 ili tujue, je, kuna mipaka ya haya mambo? Kwa sababu hii miujiza ambayo tunaenda kuisoma hapa ni baadhi, it is the bare minimum. The bare minimum. Yale Kristo alifanya ni mfano tu, si yote. Si yote. Hapa inasema nini? Haya ni maneno ya Kristo mwenyewe. Anasema, amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hapa Kristo anasema, look, nimeonyesha mna uwezo wa kufanya the impossible. Lakini hii sio the maximum volume. Hii ni kionjo tu. Lakini wewe ambao unamwamini yeye utaweza kufanya hizi kazi amefanya na zaidi na zaidi. Kwa nini? Sababu sasa mimi Kristo niko hapa. Lakini kienda nenda kwa Baba, anaenda kutukuzwa zaidi. Akitukuzwa zaidi atafanya zaidi. Bwana asifiwe. Pale Kristo alifufuka peke yake. Hapa akiwa kwa Baba anatufufua sisi wote. Yaani Kristo amezaa. Amekuzaa wewe na mimi kwa Roho. Ndio maana hapa anasema akienda kwa Baba, kile ambacho kitafanyika ni zaidi ya kile alifanya hapa. Lakini mimi na wewe tunakataa. Tunakataa. Tunabaki kwa stories za zamani za kina Elia. Si mbaya, lakini we are past that. We need the practical faith. Bwana asifiwe. The practical, tukienda kusoma hilo somo la Luka, utaanza kushangaa kila kitu ni impossible. Nataka ujihoji. Tunaposoma mlango wa 9. Akawaita wale thenashara wale 12, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo mpaka mtoke mjini. Na wale wasiowakaribisha mtokapo katika mji huo, yakunguteni hata mavumbi ya miguu yenu. Wakaenda wakazunguka hata vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali. Hapo mwisho ujue, wakaenda, mstari wa 6, wakaenda wakazunguka katika vijiji wakihubiri Injili na kupoza watu wa kila mahali. Healing. Kwa hivyo inamaanisha hili neno liko complete. Bwana asifiwe. Kile aliwaambia wafanye, aliwapa pale juu, the 12 aliwapa uwezo na mamlaka. Power and authority. Nataka tuelewane hapo. Power and authority. Hakuwapea authority peke yake. Power, it means you are the source. The government of Kenya haina power, kuna authority. The power is with the people. Sisi tumetengeneza katiba. So ile katiba ndio the tool inapea the authority, inawapea serikali, the state authority. But the power is with the people. The source of the power is the people.
That's why nasema those people in authority, because they have been delegated. It is power delegated to those people. Lakini when you have a king, a king is powerful. Kwa sababu he is the power, he is the source. Kwa hivyo hapa aliwapa nguvu na mamlaka. Yale mamlaka, it means these people wamepewa uwezo wa kuzaa. Kwa mfano kama Kristo amenipa power and authority, ameniruhusia niende nikazae buko wengine. Umweke mtu mkono, anoint that person, ako kwa moto, anaendeleza. Chochote ambacho naweza kufanya mimi, huyo atafaa. That is authority. Bwana asifiwe. Twende pole pole. Akawatuma, aliwapa mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Pepo, this is deliverance. Na kuponya maradhi. These are simple things kwa wale ambao aliwatuma. If you are not doing these things, inafaa tuweke swali, je, alitutuma? Na kama hajatutuma, ni nani amenituma? It is dangerous. Maana aliyowatuma aliwatayarisha, aliwapaka mafuta, aliwatia mafuta kwenda kukemea pepo wote na magonjwa wote, magonjwa yote, not some, all sickness and diseases. This is the Great Commission, the impossible being made possible. Kwa kila kitu ambacho tunafanya, the extraordinary, the natural always bows to the supernatural. Always. But when ni kawaida mtu mwenye pepo aombewe, ni kawaida kutoombewa kupiga watu, si kweli? Ni kawaida mwenda wazimu kupiga watu, si kweli? Lakini sio kawaida mwenda wazimu aombewe aanze kucheka na watu. It is supernatural. Si kweli? Now that is what we have been called to do. Hiyo ndio kazi tumeitwa tufanye. Lugha ya mbinguni, kazi za mbinguni, mienendo ya mbinguni. It is a great commission. Hizi ambayo ameweka hapa is a results, but kuna maisha wale thenashara walikuwa wanaishi. Huwezi kutumia lugha ya kipepo kumkemea pepo. Asubuhi hapa tukisoma Numbers 25, chapter 25, tukajihoji tukatambua kuwa how Moses administered the grace was wrong. Pia sisi, how we handle the things of God, it's very important. We have to be very careful because we are not gods ourselves. We are vessels. One of the revelations I had, niliona malaika wa Mungu ameingia kwa nyumba ambayo iko na giza, a store. Iko na vyungu, unajua vyungu? Vessels. Kulikuwa na giza. Yeye akaingia, amekasirika. Akaanza kupiga vile vyungu mateke. Akavivunja vunja, they were clay of clay, all of them. Akasema they are idle, they're not doing anything. Azisaidia azitumiki, akazipiga mateke, akavunja vunja. Alafu wakati alikaribia, akasema no, I'm not doing it to destroy them. Na vivunja vunja vigwaruzike, kwa sababu kuna mwingine anakuja, atavichukua, atavitengeneza, virepair with gold. Bwana asifiwe. Atavirepair with nini? With gold. Kwa hivyo wakati Bwana anatuvunja vunja, hatuvunji vunji kutumaliza. Anajua kwa kurekebishwa kwetu tutakuwa wa dhamana zaidi. Tuendelee pale. Akawatuma watangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. The main thing is the kingdom of God. The greatest gift we have is eternal life. Eternal life ambayo imekuja with the blood of the Lamb. Na tukapewa an opportunity to repent, a second chance. Whenever umekosea, umepewa hiyo nafasi, a gift. You have a chance to repent. To repent. That one imekuwa denied to the devil. He cannot repent.
But sisi ambao tuko kwa mwili, Kristo alivaa mwili kuja kuokoa wale walio kwa mwili. Yule ambaye hana mwili hana na hiyo nafasi, sababu ile damu ni ya the heart. There is no heart when you are dead. You remain a spirit. But as long as you are alive, the heart can intercede and the Holy Spirit anakusaidia. Anakupeleka mbele za Mungu, msamehe Bwana, anakupea ndimi za kuomba mbele za Mungu. Unaungama kwa ile lugha ya kimbinguni, ana enhance kwa Baba. Naye Mwana anakuachilia damu. Unaoshwa bure. Unapooshwa hakumbuki tena dhambi zako. You are a new child, umezaliwa mtoto mpya kwa hiyo new. But do we take advantage of these things? The kingdom of God, hiyo ndio the ultimate. Read John 17 verse 3. Na huu ndio uzima wa milele, knowing God the Father and his Son, Christ Jesus. That is eternal life. All these others are attachments, they are small branches. But the main shoot that grows to eternity in this tree, in this true vine, the bud ile pale juu, it is eternal life. It is forever growing. Hizi zingine za healing, blessing, deliverance, they are just the benefits za kutu enhance, kutusaidia, kututia moyo. Maana unajua Mungu anajua kwa hii safari uko na vikwazo vingi, utagaruzika mahali, utaumia mahali, unahitaji uponyaji. Utakwazika mahali, unahitaji kutiwa nguvu, ukivunjika moyo. That's why we have the grace. But this grace we have on earth, it's not an end by itself. Ukiponywa si ati ndio mwisho, hapana, inafaa kurudishe kwa barabara ya kwenda wapi? Ule uzima. Kumbuka yule ambaye alifanya wakati ule, yule roho alifanya wakati ule, ndio yule yule roho yuko leo. Mbona hafanyi? Hili swali lazima likuwe katika moyo wetu kila wakati. Kwa nini hafanyi? Kwa nini amesema habadiliki na leo ni kama amebadilika? We must ask ourselves these questions if we need solutions. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, na mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Go as you are. Ile neno linatumiwa tukiwa watu wakiwa parade. Kwa mfano umetembea vibaya, unaambiwa as you are, as you are, unarudi. Unaenda unapiga salute, unaambiwa as you are, as you are, unarudi tena. Anaambia rudia, rudia. So as you are previously, rudi vile ulikuwa, rudia tena. Hapa Kristo anasema vile uko, vile ulilala, kwa mfano ni asubuhi, vile uliamuka, amuka hivyo hivyo, enda hii. Wacha kupaki mabagi, hapana. And this reminds us of one thing. Wakati tunaombea mtu, don't pray for people with expectation. Bwana asifiwe. Pray for them and leave it at that. Ni mbegu umepanda. Kule kwingine unamwachia Mungu. Kwa hivyo ningependa tujihoji kwa kila kitu. Bila kujihoji safari itakuwa ngumu sana. Ningependa tusome kitabu kingine cha Marko 16:15. Nataka tuone the impossible things ambazo Kristo ametupa funguo wa ku turn things around. Wakati kiwete ameamka anatembea, watu wanauliza maswali. Hiyo ndio kazi ambayo Kristo ametutuma. Wakati wagonjwa wanapona, watu wanauliza maswali. Hiyo ndio Kristo ametutuma, hiyo ndio kazi ametutuma. Sio kuhubiri tu injili ya maneno matupu, la. Sio kuwa better storyteller. Sio kuwa na Kiswahili sanifu ama kuwa na kizungu kizuri, hapana. Paulo ukisoma Wakorintho wa kwanza 1:18 anasema, mimi nilikuja kwenu si kwa ulimi mtamu, bali nilikuja kana kwamba mtu ambaye hajui chochote.
Alikuwa anajua sheria yote, lakini alihesabu hiyo yote kuwa bure. Lakini amekuja kushuhudia na kudhihirisha nguvu za Roho, with demonstration of the Spirit's power. So whatever we teach, it has to come with results. The other time I was teaching somewhere, nikamwambia if umepewa neno la unabii hapa, alafu umeenda, kwa mfano umeambiwa huyu mtoto wako huyu ataenda shule fulani, ataenda hivi, alafu kesho unaona mambo yanabadilika, haikui vile. Inamaanisha nini? Huu unabii is without effect. Bwana asifiwe. Ikiwa umeombewa leo umepona, alafu kesho ugonjwa umekurudia, there is something not right. Something is not right kwako, sababu Mungu habadiliki. So these are the things lazima tuangalie. Tusipoangalia, ikifika siku ya mwisho, ikiwa neema ya leo hatuioni, ile siku ya mwisho hii neema hatutaiona. Ikiwa leo hatuponyi, kuna uwezekano mkubwa siku ya mwisho hatatuokoa. Ikiwa leo hatunenei, kuna uwezekano mkubwa siku ya mwisho atasema hatujui. Ikiwa leo anatuacha tunaangamia kwa shida zetu, inamaanisha ile siku ya mwisho atatuachia moto utatumeza. This is the danger. Kwa sababu kama mimi nataka kuwa daktari, hii ndio safari. Nikisema in my heart, mimi nataka kufanyia kuwa daktari ama rubani, alafu nisome nifike form 4 niache shule, nitakuwa rubani? Nitakuwa? Huwezi kuwa. Kwa nini? Kwa sababu safari ya kuwa kisomo cha kuwa rubani hakiishii na form 4. Hivyo hivyo ndio safari ya mbinguni. Ikiwa hapa haya ya dunia ya kawaida, the ordinary, inanishinda, the extraordinary sitawezana. If the law still inanifind guilty, the grace heri niachane nayo. Because the grace, kusoma Hebrews, the grace iko na a larger dimension of punishment, an eternal condemnation. Wacha hii ya the law unakuwa stoned to death, the first death. There's the second death. So let us not be ignorant. If we are guilty under the law, our conscience testifies against us. We stand no chance in the grace. We have to start afresh. Praise God. We have to start afresh. If we are to grow, we must wear the attitude ya mtoto mdogo. Apigwa na mama yake, lakini hatoroki. Atarudi kwa mama yake. Sio kwa sababu ya njaa, hapana. Anampenda mama yake. Pia sisi lazima to put on that attitude. Tukienda mbele za Mungu. Bwana, sijui kitu, nifundishe. Bwana, ninenee upya. Tumejifunza pale asubuhi. Usipomhusisha Mungu, hajihusishi. Mungu anataka nani? Wewe umhusishe. Na kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 7. Anasema nileteni mizigo yote maana mimi najihusisha na mambo yenu yote. So he is willing and available. Na mtu mmoja alikuwa na ukoma, akamwendea Bwana. Akamwambia Bwana, ukipenda unaweza kunifanya kuwa safi. Kristo akamwambia napenda kuwa safi. Lord, if you are willing, you can make me whole, you can make me clean. Tunaweza complicate. Akamwambia I am willing. Even today, huyu Kristo yuko katikati yetu. Bwana asifiwe. Yuko katikati, anataka kutushughulikia. Lakini sisi we must come from a point of need. We must come from a point of hunger. Tunataka tulishwe, tuko na njaa. Lakini nikisema nimeshiba, atakulisha. Na nimesema mimi niko na njaa, nilishe leo Bwana, atakulisha. Kwambia Bwana mimi niko na kiu leo, ninyweshe, atakunywesha. Atakunywesha.
Sasa Bwana, mimi nimegonjeka, nahitaji uponyaji wako. Anatuma neno lake la uponyaji. Ni vyema kumlilia Bwana. Ni vyema kujiangusha mbele za Bwana. Ni vyema kunyenyekea. Zaburi ya 91 anasema wanaheri wale ambao wamemfanya Mungu kuwa kimbilio lao. Wanaheri watu hao, maana yeye hawaibishi. Shame will never be their portion. They will never see defeat in their entire lives. So leo ikiwa tutaamua kwa mioyo yetu, maana Ukristo wetu hauko nje, Ukristo wetu uko ndani, yule mtu wa ndani na huyu mtu wa nje. Ndio maana Roho wa Mungu hakai huko nje, anashuka lakini hakai. Mahali ambapo anafanya makao ni ndani ya mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu. Yule mtu wa ndani anajengwa kupiga vita yule mtu wa nje. Kwa hivyo ikiwa Ukristo wetu tumeutoa kwa wengine, huo sio Ukristo. Ukristo wetu ni wa kumchonga ule, kumjenga ule mtu wa ndani awe na nguvu, ampige vita huyu mtu wa nje. Kwa tabia zangu najulikana, kwa lugha zangu najulikana, kwa mienendo yangu najulikana. Ukiondoa, nataka ukitaka kujua Ukristo wako, ondoa kila mtu in the picture. Dunia nzima uondoe. Kwa hii dunia ikiwa ni wewe peke yako, je, utafaa kwenda mbele za Mungu na kuzungumza naye? Unastahili? Kwa mienendo yangu nastahili? Ikiwa mimi ndio Adamu wa leo, Adamu mpya, je, nitakuwa na kikao na Bwana? Mtu wangu wa ndani anaruhusu hiyo? Ama Bwana atanikemea? Bwana asifiwe. Nataka tujiulize hiyo swali. Huyu mtu wangu wa ndani na huyu wa nje, how do they operate? Wewe Adamu wa leo, Kristo anakuita, anataka kutia nguvu. Kubali. Mwambie mwenzako, kubali kutiwa nguvu. Kubali kufanywa upya. Tunapokubali kufanywa upya, yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Lakini tukatae maisha ya storytelling. Tukatae stories za zamani. Wale walikuwa na wakati wao, wakati wao ukaisha. Huu ni wakati wangu, huu ni wakati wako wa kumjua Kristo na Kristo kudhihirika kwako. Kristo akumwaga damu yake kwa ajili yao peke yao. Upendo wa Kristo si wao peke yao, ni wako na mimi. We are the only relevant generation. We are the only relevant generation in this time and hour. No any other generation. Generation ya kina Musa ilikuwa relevant wakati wao. Wakati wao. Roho wa Mungu aliamua kushuhudia, kuandika, tufundishwe sisi, si kufundishwa wao. Wakati wao ni. So let us stop changing focus. The focus is on you. Salvation is for your salvation, my salvation, for my healing and your healing. This world ni kwa uponaji wako na wangu, baraka zako na zangu, ukombozi wako na wangu, kuwekwa huru kwako na kwa, si kwa Musa, hapana, si kwa Eliya, hapana. So wakati Kristo anakuangalia kwa jicho la huruma, umuite, wewe unakuwa watu wengine. Wakati Kristo anamwambia mimi niko tayari kufanya kazi na wewe, kazi kubwa nzito zaidi ya zile nilizifanya, wewe unakuwa watu wakati wao uliisha. We limit the grace. When we limit the grace, we limit God. Bwana asifiwe. I'm telling you, hata leo wafu Mungu ako tayari kuwafufua. Wafu Mungu ako tayari kuwafanya nini? Kuwafufua. Challenge your faith. Challenge your faith. The problem is your faith. Umemfunga Mungu mikono na miguu. Umemfanya anakuwa kama ndugu yako. Challenge your faith. When you challenge your faith, you will do the extraordinary. Bwana asifiwe. You will do the extraordinary. Stop focusing on what you feel.
Kumbuka wana wa Israeli walimkwaza Mungu wakati wakaenda wakaona majitu, wakaleta story venye waliona na kusikia. Lakini wale wanamjua Mungu, Mungu wao, wakasema hapana, hata kama ni warefu namna gani, kile Mungu amesema ni kweli, tutaingia. Tutaingia. Na hao ndio waliokolewa peke yao. Mimi na wewe leo tukiamua kuishi kwa imani, tutakuwa watu kama hao. Tutakuwa majemedari, tutakuwa rafiki wa Mungu. Bwana asifiwe. Shikilia imani yako. Mtazamie Kristo peke yake. Ukimtazamia Kristo, yeye milele hashindwi. Si tuko kwa muda hapa. Ni kama kitabu, kurasa itafunguliwa. Ile kurasa itafunguliwa kwa hii kitabu ni hii yetu hii. Itafungwa very soon. Sote tuta phase out. Watoto wetu wata take over. We will be forgotten. Kuna wakati kule Kericho nilikuwa nauliza watu. Nilikuwa nauliza, tulikuwa tunaongea mambo ya amani, nikauliza kwa uchaguzi, nani amezaliwa, nani mzee hapa? Wazee wakainua mkono. Nikauliza nani alizaliwa 1800? Hakuna. 1850? Hakuna. 1900? Hakuna. Hawa sisi wazee wakaanza kucheka. Nikauliza kati ya watu nimetaja wako wapi? Wakasema wako chini. Nikauliza mmejuaje wako chini ama wako juu? Wakasema hapana, walizikwa huko chini. Kaambia, oh, mliwapeleka chini. Pastor akasema hapana, wako juu. Nikawauliza kuna mmoja wao analalamika mahali pa kupumzika, anybody complaining? Nobody is complaining. Wote wamelala wametulia. Hata mimi na wewe tuko na watu tunalala. But now is our time. The only gift I have, the only gift you have is now. You own now. You don't own soon. Soon belongs to Christ. Ataamua, acha nichukue breath yangu. Taanguka. Tunajua pa kupeleka. Kama vile alipeleka Lazaro, ndio nitapeleka hata mimi. Lakini this now I have, how do I use it? If you know the only property I have is now, utaitumia very wisely. Bwana asifiwe. Kama unajua mimi ile wakati ni wangu ni sasa peke yake, utautumia constructively. I'm encouraging you. Use your time wisely. Build yourself. Build your relationship with God. Bwana asifiwe. Build your relationship with God. He never fails. These other things, they fail. These other people, they fail. Hata wao wanakupenda namna gani, itafika mahali uwezo wake hauwezi. Atabaki kunyamaza, atabaki kuignore. But God never fails. Sometimes it looks like God amechelewa. But I'm telling you, at the right time, at the right time, akikuja dunia nzima watajua huyu kumbe ni wa Mungu. But hawezi kuja ikikuwa wewe wakati wako unautumia vibaya. Mungu hajihusishi na watu wa vikwazo. Mungu hajihusishi na watu ambao hawataki kusoma neno lake. Mungu hajihusishi na watu ambao hawatii sheria zake. We must work on ourselves. And in the journey of salvation, si ya Mungu peke yake, ni mwanadamu anampa Mungu nafasi amsaidie kwa safari yake. Safari ni yako. Tunaelewana? Nafasi ni yako. You have the freedom to do anything. Lakini mwambie Bwana, naomba unishike mkono, unisaidie, uninenee, niko tayari kusikia. Niko tayari kufanya mapenzi yako. Yeye naye akiona huyu ni wangu, atakuongoza. Praise God. Ningependa tusimame. Tumesikia neno la leo. Kwa ningependa kila mtu ajiangalie ndani na utumia wakati wangu namna gani. Bwana ametutuma, ametupea kazi. Na hii kazi ambayo ametupa, haya majukumu ametupa, si ya kilimwengu, ni ya kimbinguni. Je, nimekuwa nikifanya kazi namna gani?
Nimekuwa nikijihusisha? Je, nasoma katika nafasi yangu? Wakati umekuwa misplaced, wakati umedrift from your divine position, utakosa baraka za Mungu. Utakosa baraka za Mungu. Ungependa kujua nafasi yako kwa Mungu leo? Ungependa kujua Mungu anataka uwe wapi? Unataka kujua mahali baraka zako ziko? Ni nafasi yako kujihoji. Ningependa kukaribisha praise and worship. Watupe wimbo mmoja. Kila mtu ajiombee kwa dakika 5. Dakika 5, alafu kama kutakuwa na mahitaji kama kumpokea Kristo, tutakuja tuombe pamoja, alafu niachukue tena kuketi.
Niongoze, e Bwana, popote niendapo, hadi siku ya mwisho, taji nipate. Oh, niongoze, e Bwana, popote niendapo, hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate. Niongoze, e Bwana, popote niendapo, hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate. Niongoze, e Bwana, popote niendapo, hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate. Niongoze kila siku, kila saa, kila dakika, popote niendapo, hadi siku ya mwisho, taji hiyo nipate. Niongoze, niongoze, nakuhitaji Bwana, niongoze, ongoza hatua zangu,
Kama kuna mtu yeyote kuna mahitaji ama anataka kumpokea Yesu, nafasi yako hii, kuja hapa mbele tuombe pamoja kabla siende kuketi.
Nakuhitaji Yesu,
Tumesikia neno la leo, jihoji mwenyewe.
nakuhitaji Yesu,
Unahitaji mapatano na Mungu,
nakuhitaji
njoo upatane na Kristo akakusaidie.
Yesu,
Ni mwenye upendo na kila wakati anataka kutusaidia.
nakuhitaji Yesu,
Hii ni nafasi yenu. Baba, nakupenda Baba kwa moyo wangu wote.
Baba, nakupenda Baba, nakupenda Baba, kwa moyo wangu wote. Baba, nakupenda Baba, nakupenda Baba, kwa moyo wangu wote. Baba, nakupenda Baba, nakupenda Baba, kwa moyo wangu wote. Oh Baba, nakupenda Baba, nakupenda Baba, kwa moyo wangu wote. Oh Baba, nakupenda Baba, nakupenda Baba, kwa moyo wangu wote.
Baba, nasema ni asante kwa neno lako leo. Asante kwa upendo wako na asante kwa uwepo wako mahali hapa. Roho wa Mungu, tunakuomba utawale katika maisha yetu. Ingia kila nafsi ya mmoja wetu mahali hapa Bwana, ukaondoe giza ndani yetu, ukatufanye upya Bwana. Tunatamani kutembea katika utakatifu wako Bwana. Tunaomba msaada ukatusaidie, ee Roho wa Mungu. Bila wewe tunakubali hatuwezi kitu. Vita hivi tutashindwa Bwana. Leo tunakuita Bwana, vile ulienena na wale mitume nyakati zile, tunakataa kuwa watu wa hadithi tupu Bwana. Tunaomba kaenene na sisi wakati wetu Bwana, kwa kipindi cha maisha yetu. Tunaomba Bwana, vile ulitembea na kina Elia, vile ulitembea na kina Petro na kina Paulo, ukaenende na sisi leo katika jina la Yesu Kristo. Ni asante maana upendo wako haubadiliki, upendo wako ni mkuu, upendo wako wa siku zile ndio unao leo na hadi milele. Kwa upendo wako unatuponya Bwana, tuponye Bwana. Kwa upendo wako tunafanywa huru, tuweke huru Bwana. Kwa upendo wako tunakombolewa Bwana, katukomboe maana ndio mkombozi wetu Bwana. Ni asante kwa neno lako leo Bwana. Neno hili kaingia katika mioyo yetu, zikatufanye upya, zikaponye kila sehemu ya maisha yetu iliyodhoofika, iliyougua, ikapokea uponyaji leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Sisi hatuna Mungu mwingine Bwana, hatuna tegemeo, tunakujua wewe peke yake. Tawala, tembea na sisi Bwana, tunajiachilia kwako, tunajiangusha kwako, maana wanasema wanaheri, wanaheri wanaomkimbilia Kristo, wanaheri ambao wanamkimbilia Bwana. Sisi leo tunachagua, tunaweka maamuzi haya ya kumkimbilia Kristo. Turehemu ee Bwana wa Mungu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba tukia.